Nakuletea ujumbe unasema namna ya kushughulikia hatua ya maisha yako. Sasa unawezaje kuongezeka? Kuna wakati mazingira unayoyaishi yanagoma kabisa, yanakataa kabisa kwamba hauwezi kaongezeka. Wakati Mungu anasema nami kwa habari ya kupiga hatua, akamwambia watu wengi wamefufuka, wametoka upande wa adui shetani, wamemwamini Yesu Kristo. Hawa ni watu waliofufuka, lakini wengi wao miguu yao ingali imefungwa sanda na mikono yao imefungwa sanda, usoni kwao hawezi kuona sawasawa, masikio yao hayawezi kusikia sawasawa, kwa kuwa na kwenyewe wamefungwa sanda. Mungu akasema njia ya kupiga hatua lazima watu wangu wafanye maombi ya kujifungua miguu. Anza leo kufanya maombi kwamba nafungua hatua za miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati watu wa imani anachukua panga wa Roho Mtakatifu anaanza kukatakata na kata kamba yoyote ya kichawi, iwe ya kipepo, iwe mizimu ya ukoo iliyofunga hatua za miguu yangu, iliyofunga hatua maendeleo yangu, hatua ya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Na ukiisha kukata sasa, inatakiwa uanze kutembea kwa imani. Unatembea kwa imani, anza kuona picha kubwa kule ambako unaona utafika ama kule ambako unahitaji ufike. Na kuambia ukifanya maombi haya kila siku, hautabaki hapo ulipo sasa, na kuona ukienda viwango vingine kiuchumi, na kuona mtu uliyebarikiwa, na kuona mtu mwenye neema. Mateso ambayo yamekukalia kwa miaka mingi, na kuambia hautayaona tena. Kwa nini? Hakuna kifungo tena. Hatua zako zimeachiliwa, afya yako inapiga hatua, uchumi wako unapiga hatua, kila unachokifanya kinapiga hatua. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho umefunguliwa hatua zako, na mwilini udhihirisho utatokea. Shalom, shalom.